Wengi wanazungumza mambo ya tofauti na kusema kwamba labda kanuni ya chama na katiba ya chama imekiukwa. Kanuni za uchaguzi wa chama ni hii na katiba ya Chama cha Mapinduzi ni hii, kitu ambacho kimefuatwa kutoka A to Z. Hakuna mtu aliyesema katika moja katika kitabu hichi kilichoelezwa kwamba kwa kuteuliwa Mama Samia kugombea urais hakutimiza utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kwa kufuata kanuni za uchaguzi wa CCM na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Wako wa viongozi wanasiasa wengine wanaropokwa tu, hawazungumzi kwa kujua, hata kama alikuwa kiongozi wa chama au mfuasi wa chama huko nyuma alikotoka. Ni amendment hii kila wakati inakwenda katiba. Huo wakati yeye inafanyiwa mabadiliko hayo, hata nchini hayupo wengine. Kusema kwamba marais wawili hao waliochaguliwa haikufuata kanuni na katiba ya chama, hao wanaosema ni watu wako nje ya chama, na wale walioingia hawajaelimika. Hao wanaodai leo unaoona kwenye mitandao wapita wakisema, sio wakinyosha vidole, walikuwa mabalozi wakajiuzulu, hao wote hawajasoma katiba. Wanafanya kitu kwa sababu ni mabarakaba, ni watu wanaotumiwa nje ya nchi kuisaliti Tanzania, lakini wanatonga maji ndani ya kinu. Tutapata nafasi hao wote, sisi tunajitolea tupewe nafasi katika Chama cha Mapinduzi. Hawa tutawapa hoja na tutawaeleza pointi moja baada ya moja namna gani katiba imefuatwa na tukaweza tukafika hapa katiba. Na ni mtu ana elimu yake ya kutosha, amegraduate vya kutosha, na katika kipindi hichi tu kapata honors za nchi tofauti. Hii inaonyesha kwamba ni mwanamke perfect, hajawahi kutokea Tanzania bara wala Zanzibar, kiwango ambacho amefikia Mama Samia katika awareness ya kujua na politeness ya namna kuongoza. Ni mtu mvumilivu, mtu anajua kufuata katiba na kanuni, ni mtu ambaye kwa kweli ni fantastic, ni kiongozi rais ambaye ni mfano katika Afrika, na ndio maana anatoa chipukizi wangapi wanawapeleka leo katika World Health Organization kule tumempeleka waziri, tumempeleka spika wetu wa spika wa dunia. Hii yote ni matunda Mama Samia, hajawahi kutokea rais yoyote mwingine. Kwa hivyo ni mtu perfect, na mimi nasema kwamba ataendelea kushinda na Zanzibar tutampata Dr. Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar kupita uchaguzi unaokwenda. Tuna bendera, tuna baraza la kutunga sheria, baraza la wawakilishi, tuna national anthem, tuna nembo. Hivi vyote ni watu wa mamlaka tulionayo. Kukwambia kwamba sie Zanzibar hatuna mamlaka, hawa wanaozungumza wanaropokwa, hawajitambui wala hawajui siasa.